Wadau na wadakuzi, Kenya Prince situation is getting worse day by day, na hii ni baada ya yeye kuweza kushare video pale kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok live stream, ambapo alikuwa akionyesha mahali ambapo huweka pesa kwenye gari la kwake, na by mistake akaonyesha bunduki la kwake, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya Wakenya kureact pale. Na cha kushangaza ni kwamba Kenya Prince alikuwa reposted na kaka fulani anayejiita Saigon Punisher ambaye hupunish na kuua wezi ambao wamekuwa wakisumbua Wakenya pale. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye peji ya kwake pale TikTok, huyu kaka si mchezo, ni moto wa kuotea mbali. Na baada ya Saigon Punisher kuweza kumposta Kenya Prince, Kenya Prince ameenda mbele na kureact na kusema kwamba eti ameambiwa kwamba huyu Saigon Punisher yuko rada ya kwake, na Kenya Prince akaenda mbele na kusema kwamba ye mwenyewe ndiye yuko rada ya kwake, na akasema kwamba anataka kujua ni nani huyo ambaye yuko above the law.
Huyo Saigon mnataja taja anaua watu ni nani by the way? I want to know who is this that has the right to kill people in the Kenyan law. Who is it? I want to know him. Hata mimi niko rada yake mbaya. Nataka sana kujua nani wako na right ya kuua watu, to threaten lives. Is he a court of law ama who is he? I wanna know. Tell me.
Wadau na udakuzi, na ni kitu ambacho kimewashtua wengi kwa sababu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Kenya Prince baada ya kuwa posted na Saigon Punisher ambaye alimwambia kwamba anafaa kupeleka hiyo bunduki katika any police station ikiwa na license ya kwake, na hii ni kana kwamba ni onyo anampea pale, kwa sababu huyu jamaa akikupea onyo na ukikosa kuacha uhalifu ama kutoka Nairobi uende ushago the next day na kuposti kwamba asha kushughulikia, yani asha kutuma Sayuni pale. Na Kenya Prince aliweza kusema kwamba huyu kaka mshtui kwa sababu kitu ambacho kinamshtua yeye ni president na hata DCI na Interpol walishindwa na yeye pale.
Utauliwa ni sawa tu. Si wote tutakufa. Yaani mnadhani naogopa kifo? You think I'm afraid of death? That is what you think. Eh? Si ndio mimi ni saa 5 usiku. Niko na convertible na nimefungua nimewasha hadi lights. Ndio wani note. Eh? Guys are cowards.
Wakenya walienda mbele na kuweza kumadvise Kenya Prince kama amekuwa posted na Saigon Punisher anafaa kwenda na kupeleka bunduki ya kwake, kwa sababu asipofanya hivyo kitamramba. Na yule ambaye aliweza kumadvise ni Cartoon 47 ambaye alimwambia kwamba yeye ajui Saigon Punisher ni nani kwa sababu yeye ametoka Tukisi, lakini angefahamu vyema kabisa Saigon ni nani hangelete kiburi pale.
My people, breaking news. Niko katika alama ya mshangao. Huyu ni Kenyan Prince. Huyu mnajua mmoja amepostiwa na Saigon Punisher. Jamani, Kenyan Prince. Oh, I hope uko na license. Alionyeshana bunduki akiwa live by mistake. Alafu amepostiwa na hiyo page. Ukipostiwa kwa hiyo page, wewe endelea kuhesabu masaa. Because you, hey, Saigon Punisher. Kuna watu wanatambua hiyo page vizuri sana. Ukishapostiwa hapo. Anyway, let's hope akona license jamani. Aluta.
Kenyan Prince. Kenyan Prince. Wacha nikwambie, wewe ni mdogo wangu, wewe ni mtoto sana kwangu, lakini wacha nikwambie. Unaona ule msanii anaitwa Saigon? Saigon Punisher. Wewe huwezi kumjua. Wewe huwezi kumjua kwa sababu umelelewa Kisii, huko mashambani huko Kisii. Sisi tunajua Saigon Punisher ni nani. Na kama amekuambia ufike kwa the nearest police station na license ya hiyo bunduki ambayo ulionekana nayo kwa live. Eh? Fika bro. Bro, mimi naweza kushauri Mimi naongeanga watu wanafikiria naongea ujinga. Bro, mimi naweza kushauri kama wewe msee amekusummon ufike kwa the nearest police station, and if you know uko na license ya hiyo mchuma ambayo umeonekana nayo kwa live, bro, fika. Kenyan Prince, fika. Saigon Punisher sisi tunamjua, uliza wa ghetto, uliza mtu yote ametoka Mathare, Huruma, Kiamaiko, Kariobangi, Coach, they will tell you. Bro, hiyo ni serikali, jisalimishe, fika pale, prove yourself.
Kwa wale ambao hawajui Saigon Punisher, wacha tuweze kukuelimisha. Na kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Daisy ambaye ameweza kuelaborate huyu kaka ni nani pale.
My people, who is Saigon the Punisher? The most asked question in my inbox in less than 24 hours. And then Google, just ask who is Saigon the Punisher. History yake yote iko pale, hajaificha by the way. Alafu ninajulianga hii maneno yote wapi? Kama ninajua maneno kitu inafanyika Afghanistan ya Mataliban and everything outside world, outside Kenya, mbona nisijue chenye kinafanyika kwa nchi yangu surely? Anyway, let's pray for Kenyan Prince. Alafu hata KRG the Don aliyaipatikana na hiyo scandal kama hiyo, but yeye yake ilikuwa licensed na si yako. So let's hope everything will be okay. It was not a threat. Used to, yani ile I was concerned. Wewe unafikiria kupata Mkisii mwenye ako na kiburi kama ya Kenyan Prince ni rahisi? Hey, Kenyan Prince is our Kisii flag bearer bana. Musi, hapana jaribu. Anyway, that's why I was very concerned. Naona video mmeizungusha kila mahali, imeenda viral, but jua who is Saigon the Punisher. Yani kuwa tu ukijua, because ukiwahi pata amelike video yako na wewe unakuanga mhalifu like, hey, chako kimotoni.